Wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka?
Mtazamaji, tunapoenda hewani sasa hivi, nataka kukuambia kwamba maisha hapa nchini Kenya yatazidi kuwa magumu na yatazidi kuwa mabaya zaidi, manake ile nchi ambayo tulikuwa tunajivunia inafahamika kama Kenya haipo tena, kwa sababu ule uporaji ambao unaendelea kwenye nchi hii ni uporaji wa hali ya juu sana. Nataka nikuchezee video ya yule controller of budget akizungumza akielezea Wakenya vile serikali hii ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais Daktari William Samoei Arap Ruto inavyopora pesa za wananchi kwa kiwango kikubwa sana. Nimesikiza hiyo video na nikaitazama karibu mara 10 na nimeshangaa sana kwa sababu kuna maneno mazito sana ambayo ameweza kuyafichua pale, na baadhi ya maneno hayo ndio nataka tuzungumzie sasa hivi na tuangalie iwapo wale watu ambao wanashughulikia masuala ya kulipa wafanyikazi wa umma mishahara wanapiga mishahara mara tatu. Kama sasa for example, huyu controller of budget tuseme kama mshahara wake ni shilingi 400,000 unapigwa mara tatu zake, anapokea zake za kawaida, lakini hizi zingine ambazo zimebaki pale zinaweza kuingia kwa mikono ama kwa mifuko ya wafanyikazi wachache wa serikali ambao wako karibu na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mpenzi mtazamaji, ni mambo ya kutamausha sana na ni jambo la kusikitisha sana. Nataka pia nikuambie kwamba sio ati lile shirika la kukusanya ushuru la KRA sio ati halifiki vile viwango ambavyo linafika ama halifiki target. Wana achieve target vizuri sana, lakini pesa zinaporwa kwa kiwango kikubwa sana. Nataka nikuchezee video hiyo uweze kusikiza. Usikize kwa makini sana, uone vile pesa zinaporwa hapa nchini Kenya na zinaporwa kwa kiwango kikubwa sana huku mwananchi akiumia. Lakini kabla nikuchezee video hiyo, mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe na pia bonyeza alama ya like na ucomment pale chini uniambie, je, wewe unazungumzia suala hili kwa njia ipi kwa ule uporaji ambao unaendelea hapa nchini Kenya?
An area, please, I would ask the committee to talk to the National Treasury on a very serious note. The exaggerations are in the National Treasury, and let me just give one example. When I was doing the budget for Consolidated Fund Services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid. I am the only state officer in my institution. So there's nothing like confusion there. I'm all alone. So I asked them, why is the budget showing 3 times what my annual salary is? The other area is borrowing without a plan. This one, I'm using it in a very colloquial sense, in the sense that I have been approving payments of public debt, and I've looked at what we are paying for. Many of those things cannot be identified. You just find a name of why we borrowed. You cannot trace it to anything. You cannot tell what the money was spent for, and therefore there was no economic gain from that borrowing. It is just like taking Fuliza and then you go to the bar and drink it all. You go back home, you'll find your family hungry, and you'll find all those other things. So I don't really need to gainsay this. That is what we have been doing for a long time. I have discussed with the Auditor General and we have said, can we track these loans and see what we did with them?
Especially
Yes, I think it will help us going forward. But just so you know, honorable members, I did a report to the Committee on Public Debt, And they told me, please check on the loans which we have taken recently in 2022. Tell us if we can link them with a project. They were shocked. We could not. We found some ambiguous definitions of the loans, and the Treasury could not tell us what really we were going to do with those loans. So unless we wake up and link our borrowing to actual economic activity, will not come out of this hole. That I can say without fear of contradiction.
Huyu huyu Controller of Budget aliweza kutuambia, nafikiri miezi 3 ama 4 iliyopita, alipokuwa akitoa zile ripoti za kila mwaka kwenye shirika la bunge pale, aliweza kuzungumza na kusema kwamba sio national government peke yake ambayo inafanya huu uporaji, hata county governments, ma MCA wanatumwa pale nje, wanatumia mamilioni ya pesa, na wakirejea hapa nchini Kenya, zile pesa ambazo wametumia na kile ambacho wameenda kusoma pale hawaelezei. Kwa hivyo pesa za umma zinatumika kwa njia ambayo ni mbovu sana. Tumsikize kwa mara nyingine.
Foreign travel, which is wasteful. MCAs who go in large groups to foreign countries, there is totally no accountability. They do not produce any reports on what they have learned from where they went, and such like things. We have seen distortion of car reimbursement. You find somebody bringing a 13-year-old car and saying they paid 4 million shillings. So generally, looking at the way the requisitions are made, you can see a deliberate effort to defraud public funds. I have seen ghost projects and ghost payees as I carry out this particular mandate. So what have we done about it? Because as an office, with the few staff that I have, we have to do something at least to mitigate, although we can't say that it is 100% successful. So we have drawn up templates that follow the law to guide those who are requisitioning the funds to ask for the funds in a certain format. These formats are in line with the Public Finance Management Act and regulations.
Nataka nikukumbushe kwamba kuna wakati Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza pale wakati alikuwa amekutana na wabunge ama na viongozi kutoka Mlima Kenya pale Sagana 3, aliweza kuzungumza na kusema kwamba baadhi ya viongozi ambao wako hapa nchini Kenya wanapora mali ya Kenya na kuenda kujipendekeza pale kanisani ili waweze kuombewa. Tuliona Rais William Ruto alikuwa na sakata kadhaa za ufisadi kabla hajawa rais. Alafu anapeleka pesa hizo pale kanisani, baadhi ya pesa tuseme kama wamechukua bilioni 2, wanachukua milioni kama 3 pale kanisani, alafu wanaombewa, wanaonekana kwamba wao ndio wasafi zaidi. Na Rais William Ruto aliweza kuwaonya Wakenya na kuambia kwamba msijaribu kuchagua hii serikali, manake mkifanya hivyo mtakuwa mmeitumbukiza Kenya kwenye moto.
Woka haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ a Elgeyo Marakwet ndamu bilioni 3 nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ, nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma, nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ. Woka kũrũgama kanitha atĩ nĩndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya.
Akasema kwamba afadhali mzee mwenye hana tamaa na wizi wa pesa za umma kuliko jamaa ambaye ni kijana lakini ako na tamaa ya hali ya juu sana na ako na tamaa ya kupora umma na kupeleka pesa hizi zote kwenye mifuko yake.
Vile tumemsikiza Controller of Budget hapo, ametutajia tu baadhi ya ofisi za umma ambazo wanaiba pesa. Wanatoa mishahara, lakini mishahara inapigwa mara tatu na pesa hizo zote zinatoka. Zikishatoka zinaingia kwenye mikono ya watu wachache pale. Ndio maana unaona wale wandani wa Rais William Ruto wanamtetea kufa kupona. Hata ukiwaambia kwamba Wakenya wanakufa njaa, wanakuambia hamna, hakuna Wakenya wanakufa njaa. Hizo picha mnaona kwenye mtandao ni Photoshop. Ukiwaambia kwamba Wakenya wameshindwa kulipa stima, wanasema ni uongo, Wakenya wanajua kulipa stima. Wakenya wamelemewa na ushuru, wanasema hapana, Wakenya hawajalemewa na ushuru kwa sababu mifuko yao imejaa. Angalia watu kama kina Ndindi Nyoro, yeye ndiye the majority shareholder Kenya Power. Angalia watu kama Kimani Ichung'wah, matajiri, vijana wadogo wameingia kwa serikali juzi, matajiri wa hali ya juu. Kina Rigathi Gachagua, matajiri, tenda zote wamechukua na wamepora hii nchi mpaka imekuwa fukara. Kipindi cha muhula wa kwanza wa William Ruto, nchi hii ya Kenya itakuwa imebaki bila kitu, itabaki mahame. Nataka nikurudishe nyuma, nikuchezee video ya Uhuru Kenyatta akiwaonya Wakenya wakati alikuwa amehudhuria hafla fulani pale Bungoma.
Wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua.
Cha kushangaza ni kwamba aliyowaonya Wakenya yote yametimia. Sasa hivi Wakenya wanalia. Cha muhimu ambacho nataka muangalie ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanasherehekea uongozi wa William Ruto, waliokuwa wanampigia debe William Ruto na kusema kwamba ni kiongozi mcha Mungu, kiongozi ambaye ametumwa kutoka mbinguni akuje kuokoa Wakenya, wao ndio wanalia zaidi. Angalia mitaani, tembea, sikiza kwenye magari, enda kwenye steni ya mabasi muangalie pale. Wale makanga walikuwa wanapiga nduru wakisema hustle atawale. Sasa hivi wanalia. Gari wanalipisha 30 bob, wateja hakuna. Hoteli unaambiwa mtu anafungua hoteli, hakuna wateja. Mtu anafungua duka, hakuna wateja. Sio ati Wakenya hawahitaji hizo huduma, wanazihitaji, lakini hawawezi wakazimudu kwa sababu gharama imeenda juu. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kunitazama, na nakuomba uendelee kutazama chaneli hii, manake kila wakati tunatoa taarifa ambazo ni tendeti na tunafanya uchambuzi wa kiwango cha haiba kubwa ambapo huwezi ukapata kwenye chaneli yoyote. Asante sana na Mungu awabariki.